Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa 17 kwa Young Africans, mchezo pia wa 17 kwa Coastal Union. Leo wako wanapapatana katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika jiji la Dar es Salaam, na mchezo huo mpaka hivi sasa Young Africans wako mbele kwa bao 1-0 dhidi ya hawa Coastal Union, ambapo goli hilo limefungwa na Fiston Kalala Mayele dakika ya 29 katika kipindi cha kwanza cha mchezo huu ambao unachezeka siku hii ya leo. Tukumbuke mchezo huu ambao wanacheza siku hii ya leo ni mchezo wa pili katika raundi ya pili ya michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni mchezo wa 17 kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi hii ya pili ambapo imefikia hapa. Na leo asubuhi, kama unakumbuka, katika uchambuzi wa kikosi cha Young Africans niliweza kukuelezea umahiri na uwezo wa Fiston Kalala Mayele ambapo anakuwa yupo karibu na nyavu. Leo ameweza kupachika bao lake la 12 katika michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Anakikimbilia kile kiatu cha mfungaji bora katika michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Goli ambalo amefunga siku hii ya leo ni pasi ambayo imetoka kwa Joyce Lomalisa ambayo aliweza kumpatia Fiston Kalala Mayele, na Fiston Kalala Mayele aliweza kuipiga kichwa, ikaweza kuguswa na golikipa, lakini ilivyorejea basi Fiston Kalala Mayele aliweza kuirejesha katika nyavu na kuweza kuipatia Young Africans bao hilo katika kipindi cha kwanza. Na hivi sasa Young Africans wako mbele, wanaongoza kwa bao 1-0 dhidi ya hawa Coastal Union. Young Africans wanaendelea kuzitafuta zile alama tatu katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023 ili kuweza kutetea taji la Ligi Kuu ambalo waliweza kulipata katika msimu wa 2021 kuja 2022. Maoni yako ni yapi juu ya mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao wanacheza siku hii ya leo, Young Africans wakiwakaribisha Coastal Union katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Hivi sasa Young Africans wapo mbele kwa bao 1-0. Acha maoni yako hapo chini juu ya mchezo huu na michuano pia ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mimi nitapita nayo hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Hii ni Mwamba 5.